Mbinu ambayo imetumika hii ni mbinu mbaya, mbinu ambayo sitarajii iendelee kutendeka.
Ni malalamiko kutoka kwa wakazi wa kijiji cha Namiswa kilichoko katika wadi ya Musikoma, Eneobunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Wakazi hawa wameelekeza lawama kwa mwakilishi wadi pamoja na mkandarasi anayesimamia ukarabati wa baadhi za barabara katika eneo hilo, wakidai kuwa shughuli hizo zimesababisha uharibifu wa mali.
If mheshimiwa amepiga simu ukuta isiangushwe, who will save my properties? Mimi sijuani na mheshimiwa mwenye alipiga simu, mimi sielewani na yeye.
Kwa hivyo hatujaona kama hii ni usawa, si usawa, na sisi hatukatai maendeleo, lakini maendeleo gani ya uharibifu?
Wakazi wameeleza kutoridhishwa na mbinu zinazotumika katika ujenzi huo, wakitilia shaka uwezo na weledi wa mkandarasi husika.
Hii barabara ilitakana ilimo kuanzia kwa chief kuteremka mpaka huko chini. Walime kuna ingine inaitwa Nyorita. It is one way. Wameandika 1.6. So wakati nauliza engineer, what was the mileage of this road? Engineer ananiambia wao barabara wana measure in square feet. Hesabu yangu yenye nilisoma na hesabu ya barabara, there is no difference. You can never measure distance in square feet.
Wamedai kuwa baadhi ya shughuli za ukarabati zimeathiri maisha yao, ikiwa ni pamoja na kuharibu mimea, kubomoa makazi pamoja na kuharibu mali nyingine za thamani.
Jina langu ni Mariam. Alafu naona vile wamefanya hapa hivi. Angalia ukuta wangu vile wamefanya. Nyumba yangu imeanguka, mimi nitaenda wapi na watoto wangu? Na mimi ni mjane, na mimi sijiwezi. Mimi ndio baba ndio mama. Hakuniambia chochote, hakuniambia kama ni barabara.
Umeharibu kitu yako. Sasa mimi nafaidika na nini na hiyo barabara yako? Bali ni barabara kama ni ya serikali pia itusaidie sisi pia.
Yangu imeangushwa chini ndio hii. Geti ya mabati. Kwa mtu kama mimi, hii geti ya mabati ni same as geti ya chuma. The higher the income, the higher the expenditure. The lower the income, the lower the expenditure.
Watu wamepanda mahindi, wamekuja wamelima miti, wameangusha kwa mahindi, yote imeharibika.
Wito umetolewa kwa serikali ya kaunti, hasa viongozi wa maeneo husika, kuhakikisha kuwa wananchi wanashirikishwa kikamilifu kabla ya kuanzishwa kwa miradi ya maendeleo, ili kuhakikisha kuwa utekelezaji wake unawanufaisha badala ya kuwaletea madhara.
Next time mkitaka kufanya maendeleo lazima muhusishe wale watu ambao wanahusika. Wanachukua vijana wenye wanakunywa pombe chang'aa, ndio wanaenda public participation, wanasema barabara ifunguliwe, alafu wakifika hapo wanasema bomoa ya huyu, bomoa ya huyu na usibomoe ya huyu.
Walipeana siku 3, ingawa wakapostpone for one week. But for one week mtu unaweza kujenga nyumba ama ukuta kama hii ambao ulitumia mamilioni ya pesa. 3 weeks unaweza kubomoa hii nyumba yako tena ujenge uingie ndani. Ni vitu ambao hata upande wa serikali walistahili kufikiria kwa muda.
Kaunti ya Bungoma inakabiliwa na changamoto ya barabara nyingi kuwa katika hali duni, hali inayokwamisha shughuli za uchukuzi na biashara. Miongoni mwa barabara zilizoathirika ni ile ya Misikhu Brigidia, Brigidia Ndalu Kiminini, Kapsokwony Kimilili, Kapkota na Sala na Mayanja Bisunu Sirisia. Hata hivyo, baadhi ya barabara hizi zimeanza kufanyiwa ukarabati, ingawa kazi inaendelea kwa kasi ya chini na kuchukua muda mrefu kukamilika. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.